Mtazamaji wa Supa TV, ni siku nyingine tunaendelea na ule mchaka mchaka kuelekea uchaguzi mkuu wa klabu Yanga, ambako siku ya Jumamosi tarehe 9 wananchi watakuwa na kufanya maamuzi muhimu ndani ya taasisi yao, na maanisha uchaguzi wa kuchagua viongozi wao watakaoongoza kwa temu ya kwanza ama muhula wa kwanza wa miaka 4. Na katika zunguka yetu leo hii tumekutana na mwanachama, lakini pia ni shabiki, lakini pia ni mpenzi na mkereketwa wa klabu ya Yanga. Atataja jina lake, lakini pia tutakwenda kuzungumza tathmini yake kuelekea uchaguzi mkuu. Mimi ni Isike Fredi, nyuma ya kamera kwa Abu Ramadhani, lakini pia ipo meneja Chidi, meneja kijana kabisa. Kwanza karibu, tuanze na jina lako, lakini pili ninaomba nitakupa swali muhimu kuelekea kwenye mazungumzo yetu. Jina lako nani kiongozi, na nafasi yako ni nani, na nafasi yako ni ipi ndani ya klabu ya Yanga?
Kwa majina naitwa BOAZ Kupilika, mimi ni mwenyekiti wa tawi la Kitunda na kabla hapo mimi ni katibu wa matawi ya Yanga Dar es Salaam.
Bwana huyu ni mwenyekiti, kwa hiyo manake ana nafasi kubwa kwenye mazungumzo haya. Lakini kwa muda uliobakia mchache sana kuelekea uchaguzi mkuu hapo siku ya Jumamosi, nataka unipe tathmini yako fupi kwenye nafasi ya urais ambako ilipo jina moja tu la Engineer Hersi Said, lakini baada hapo tutakwenda kuzungumza kwenye nafasi nyingine. Kwako Engineer Hersi Said anatosha?
Kwa kweli kwangu mimi namshukuru Mungu kumpata kijana kama huyu mwenye weledi mkubwa. Kwa Yanga yetu ambacho tulikihitaji sana ni mtu mwenye vision, mtu mwenye maono, mtu mwenye nidhamu, mtu mwenye heshima na wananchi, kwa sababu lazima waheshimu wananchi, ajue heshima ya klabu ya Yanga. Tunaona Engineer Hersi anakwenda kutibu mahitaji ya Yanga ambayo yalikuwepo kwa muda mrefu. Nikurudishe nyuma ndugu mtangazaji, katika mchakato wa uchaguzi uliopita, mimi ni mmoja wa watu ambao tulifungiwa na TFF na kamati ya maadili ya TFF kwa madai kwamba sisi tulikataa, kweli tulikataa kufanyiwa uchaguzi na TFF. Ilikuwa pale tunakingana na katiba ya Yanga. Kwa hiyo kama Yanga tukaamua uchaguzi ule ufanyike klabu, na nilisimamia lile na uchaguzi ulifanyikia klabu, ndipo tukawapata kina Msola na timu yao. Kwa hiyo tunaamini haya mafanikio ya Yanga tunayoyaona ni matunda ambayo mimi ni mmoja tunaojivunia. Najivunia sana kwamba nilifanya maamuzi sahihi kwamba tunapata haya. Kwa sababu bila vile mwenyekiti wa Yanga singekuwa Msola, angekuwa mtu mwingine, pengine maono yangekuwa tofauti. Tunashukuru kwa hilo. Ujio wa GSM ndani ya Yanga ni safari ambayo Yanga tulihitaji kwa muda mrefu, na ujio wa Engineer Hersi kupitia GSM ni kitu kingine. Watu wanajichanganya sana. Kumuona engineer anagombea urais Yanga, wanaona ni kitu kipya. Sio kipya. Ni kitu cha kawaida. Yule ni mwana Yanga. Sasa sana vile wana Yanga walikuwa wanapendekeza gombee Tarimba basi, ambaye naye yuko eneo lingine la udhamini, moja ya sehemu ya udhamini wa Yanga. Watu walikuwa wanapendekeza wagombee nafasi zingine nyingi tu, watu wengine ambao kwenye nafasi zingine za kazi. Kwa hiyo naye ni mfanyakazi wa GSM ambaye ana mapenzi na Yanga na ni mwanachama wa Yanga wa siku nyingi, na ameamua kugombea atuongoze. Kwake ni kwamba ni kitu ambacho anaenda kusimamia yale ambayo alikuwa akiamini. Kwa sababu yote ya mafanikio lazima kuwe na vikwazo. Lakini sisi wana Yanga tunamuunga mkono na tunafurahi kumuona anakaa pale, na ni kijana mwenzetu. Yanga inaenda kuongozwa na vijana. Kwa kasi ya maendeleo ya klabu yetu inakwenda kusimama. Lengo ni nini? Tukimpata yeye, kwa nilivyomsikiliza jana kwa umakini sana na nimezirudia hoja zake mara nyingi sana, nimejiridhisha wana Yanga wanahitaji kuona miundombinu ya klabu yao inaheshimiwa na inajengeka. Yeye amejipambanua wazi kwamba kipaumbele chake miundombinu. Amejipambanua wazi kwamba kipaumbele chake ni kuona timu inakuwa bora. Amejipambanua wazi kwamba kuona timu ya mafanikio kwenye ubingwa Afrika na mashindano makubwa yote atakayoshiriki. Hasa wana Yanga tunataka nini? Tunamwamini kwa sababu alipoingia Yanga alisema, aliwahi kutamka kwa kinywa chake, Yanga ikosa ubingwa msimu huu mniulize mimi. Lakini tukiangalia aina ya wachezaji tuliokuwa nao na jinsi tulivyokuwa tuna minywa minywa kupata matokeo na nafasi tuliishia nafasi ya pili katika ligi zote ambazo yeye amesimamia timu na Yanga ikiwa haijawa stable, lakini aliweza kumaliza nafasi ya pili kwa mbinde sana, watu walichukua ubingwa. Tunafurahi. Kwa hiyo tunaamini anaweza kweli kabisa kutimiza. Amesema ndani ya miaka miwili anataka aone miundombinu ya pale Kaunda inajengeka. Ni jambo ambalo ni la kumpongeza. Wengi waliamaki kipindi cha nyuma walipoona Yanga inakwenda kuimarisha Kigamboni, pale Kaunda paongelewi. Lakini Kaunda paliongelewa, ila pakupewa kipaumbele kwa sababu za mazingira ya pale kwamba iko bonde, iko njia hii ya mto Msimbazi. Lakini yeye amesema kabisa mpango ameshauanza na feasibility study inafanyika ya kina. Ndio utaalamu ambao unatakiwa.
Sisi ndio tuliojaza kile kifusi. Ilikuwa lengo sisi tufunike, tuone kama wachezaji wanaweza kajenga wakaweka pale nyasi, wakafanya mazoezi kupunguza gharama, kwa sababu tulikuwa kipindi kile kweli Yanga iko vibaya, tulikuwa tunapitisha bakuli sisi. Lakini GSM kaja akatuomboa. Ninachoweza kusema injinia kwa nafasi anatosha sana. Si kitu kigeni yeye kugombea. Uchaguzi mwingi watu wanakuaga na maneno, na washauri wana Yanga tuachane na maneno, tukubaliane na injinia.
Kuna suala ambalo linazungumzwa hapa baada ya hizi kampeni kupanda moto. Kuna suala linazungumzwa kwamba injinia ametumia mafanikio haya ya msimu wa klabu ya Yanga kama turufu yake kuelekea kwenye hii nafasi anayoigombania. Wewe upo ndani ya klabu ya Yanga muda mrefu na umeona wenyekiti wengi ukipita. Unafikiri hii inaweza kuwa ina maana hiyo katika mitandao ya kijamii wanavyozungumza?
Mitandao ya kijamii inaweza ikazungumza kishabiki. Mimi kama mwanachama na mtu mmoja wapo wa Yanga ambaye mafanikio haya ambayo injinia anajivunia na mimi najivunia, naweza kusema kwamba injinia hajivunii, atembelei mafanikio ya Yanga. Anatembelea anayoyaamini kwamba yanafanyika ndani ya Yanga. Ni kweli tumemwona injinia kila Yanga ilipo alikuwepo. Tumemwona injinia anaiacha familia yake, anasafiri na timu, anasafiri kwenda kutafuta wachezaji, anafanya yote ambayo klabu inatakiwa. Ndiye aliyetafuta hata ile kambi ya Avic Town. Ndiye aliyeshawishi viongozi ambao wamefanya Avic Town iweze kuwa pale, timu yetu pendwa. Sasa mtu kama huyo hatuwezi kusema kwamba anajivunia mafanikio haya, hapana. Hajivunii. Ni kitu ambacho kinaonekana na yeye ameonyesha support ya yale mafanikio. Ni sehemu ya mafanikio. Tunajivunia wana Yanga wote, kila mtu ameshiriki. Kwa hiyo yeye ni mmoja alikuwa kiongozi wetu. Kwa kuonekana hivyo si vibaya, kwa sababu anaweza akasema ndio ni sehemu ya mtu kusemea. Hata angekuwa amejenga kitu kikubwa ndani ya Yanga, angesema hata jezi ya Yanga anaweza akajivunia pia kwamba nimeshiriki kuiasisi. Sisi Yanga tulikuwa hatuna jezi. Jezi za msimu tulikuwa hatuna. Toka wamekuja wao wameliweka hilo wazo na limefanyiwa kazi. Sasa hivi Yanga tunatambulisha jezi kila msimu.
Swali langu la mwisho ambalo wana Supa TV wanataka kulisikia ukitolea ufafanuzi kwa nafasi yako. Yanga ni kubwa, historia ndo klabu yenye umri mkubwa zaidi tangu 1935. Pia mafanikio ndo yenye mataji mengi na kila kitu, lakini nafasi ya urais na mtu mmoja tu. Yaani Yanga yote iko ukubwa wake ilikosa mtu wa kusimama na injinia.
Yanga itafuti mtu wa kusimama na mtu. Watu wanatafuta nafasi ya Yanga kuongoza. Kwa kipindi hiki ajitokeza yeye, walikuwa wengine wajitokeza fomu wa kurudisha baada ya kujiridhisha yule anaweza katosha. Kwa alichokionyesha katika mafanikio ya Yanga ilipo sasa, lazima hata watu wengine wanarudi nyuma kwa sababu kuona huyu anatosha, sera zake tu zinatosha. Imewahi kutokea Yanga kuna wakati aligombea Yusuf Manji, naye alisimama, aligombea, alisimama, alikuwa peke yake. Kwa sio kitu kipya kugombea mtu mmoja kwenye klabu, sio kitu kipya.
Na vipi ile ambalo watu wanasema injinia yupo na Arafat? Yani ni kama vile kachagua hivi mtu kuondoka naye, na Suma Mwaitenda anaonekana kama yuko peke yake, kwa maana ya mtazamo haina athari yoyote kwa demokrasia ndani ya taasisi kubwa kama ya Yanga.
Kwanza ni kuondolee hofu kwamba Suma Mwaitenda yuko peke yake. Hakuna mtu yuko na mtu. Suma Mwaitenda ni mgombea na yuko na wanayanga, hayuko peke yake. Lakini sasa chaguzi za Yanga zina mambo mengi. Mimi nimeshiriki chaguzi za Yanga toka uchaguzi wa 2006 nafikiri, pale ukumbi wa Sabasaba. Chaguzi za Yanga zina mambo mengi, sio jambo la juu juu tu. Inapotokea mgombea anakuwa huyu kiongozi wa juu. Tulikuwa na mwenyekiti siku za nyuma. Mwenyekiti kwa mfano alikuwa Manji anagombea, makamu wake aligombea naye alikuwa Sanga, Clement Sanga. Walikuwepo na wengine waligombea pale, lakini aligombea na Clement Sanga, waliongozana. Ni yule anayeona sera zinaendana. Hapa tunaweza tukafanya kazi pamoja, inawezekana ikawa hivyo. Sawa? Hata sera za nchi, makamu wa rais anagombea na rais, sera zinakuwa ni moja. Unatumia sera, unatembelea sera za rais. Sasa kama mgombea umejipambanua kupingana na zile sera za rais, inakuwa shida kidogo kuongoza pamoja. Kwa hiyo nimeona ushirikiano wa Arafat na engineer haujaanza kwenye uchaguzi. Umeanza toka walipoingia Yanga, kama wote ni wana Yanga, sehemu ya Yanga kuongoza Yanga. Wale ni watu ambao walikuwa wakishirikiana mambo mengi, hata wakisafiri wanasafiri pamoja kwenye swala la mechi, ikitokea jambo la Yanga kudiscuss wanadiscuss pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao sio wageni kuwa pamoja.
Bwana, nafikiri tathmini nzuri kabisa kutoka kwa mwenyekiti kutoka kwenye tawi lake. Tawi la wapi vile baba?
Tawi la Yanga Kitunda.
Tawi la Yanga Kitunda. Ametoa ufafanuzi na uchambuzi mzuri kuelekea kwenye nafasi ya urais kwenye uchaguzi mkuu hapo tarehe 9, na yeye hana hofu kwa injinia kusimama na Arafati, wala hana hofu pia Suma Mwaitenda kusimama mwenyewe, akisema Yanga ni moja tu, yoyote atakayepita pale anakwenda kuiongoza Yanga kwa malengo ya Yanga. Vipaumbele vya injinia kwenye nafasi ya urais, unakumbuka ametaja vingi, karibia vitano kama sio sita, akizungumza miundombinu, lakini pia masuala mabadiliko ya kuendeshaji klabu ya Yanga, akaenda akazungumza masuala ya fan engagement, amezungumza vyanzo vipi anakuwa na timu bora na imara ndani ya uwanja na mambo mengineyo mengi sana. Lakini hapo umewasikia maoni yake akikupa kwenye nafasi ya uraisi tarehe 9. Mwananchi, una jambo moja tu la kufanya, namaliza hili na wewe, hili la uraisi hapa. Rai yako kwa wanaokwenda kufanya maamuzi kwenye kisanduku la kura tarehe 9 Jumamosi, unasema nao nini kwa maana ya taswira mpya klabu ya Yanga baada ya pale?
Kwanza tunakwenda kuandika historia ya kufanya uchaguzi wa Yanga na kadi moja. Tunaenda kufanya historia ya kuchagua rais wa kwanza wa klabu ya Yanga. Niwaombe wale wote wenye sifa za kupiga kura, wale wajumbe watano watano kila tawi, wajitokeze wakiwa na sera nzuri, wakiwa na nia nzuri kwamba tunaenda kuchagua rais. Na wataka wafike ili wajionee yale ambayo yanaenda kutokea kwenye haki ya kuchagua. Rais pale anagombea peke yake, lakini kuna haki ya mtu kupiga kura ya ndio au hapana. Zote ni kura. Lakini pia tumchagulie rais watu wazuri. Tumchagulie rais watu ambao wataenda kufanya nao kazi. Ndio maana sisi kama kanda za Dar es Salaam tumeandaa mikutano minne ya kampeni. Katika mikutano hiyo tulikubaliana kwamba tuwe na mkutano kanda ya Temeke, kanda ya Kinondoni, kanda ya Ilala. Alafu tunamalizia klabu baada ya wajumbe wote kufika, alafu wagombea wote wawepo, watanadi sera zao, watu wapate kuwasikiliza na kuskrini kwamba yupi tunaenda naye, huyu atakuwa makamu, huyu atakuwa mjumbe. Kwa wajumbe wote wale tuwasikize kwa makini, tusiende kwa mihemko. Tuache uchaguzi za mihemko, tuache chaguzi za kukubaliana na zile oya oya tunasema tuziache. Tuchague watu kweli kweli wa kuendana na kasi ya injinia na makamu wake ambaye amempambanua Arafat, na kwa sera tulizoziona ni kwamba hao wawili kule juu wanatosha, na kwa sera tulizoziona wanahitaji watu kweli kweli wa kuwasaidia huku chini ambao ni wajumbe wale watano.
Kwa hili la urais nafikiri nimelifunga hapa kwa sasa, na hawa ni wananchi wenyewe, na huyu ni mwananchi kindakindaki ametoa mtazamo wake, na hii ni Supa TV, na huu ni mchaka mchaka kuelekea tarehe 9. Supa TV na uchaguzi wa Yanga ni damdamu, hatuachi kitu. Subiri nafasi ni kwako. Nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani, mimi ni Isike Fredi.